Masagara ni nini bwana?
Wameharibu hii kitu.
Nini hiyo tena?
Hatukuelewana Everton hivi. Tutaweka vichwa wapi? Hatukuelewa. Sasa hii ni mambo gani? Everton unacheza vizuri, hakuna la kufunga bao. Hii ni mambo gani sasa? Wanaanza kusema ati oh, hii Everton sio walikuwa watu 10 wakapiga Man U. Wewe ongea kama ulinipiga. Wewe mtu wa Chelsea, nataka uongee kama ulipiga Man U. Wewe Everton ilipiga watu 10. Wewe ulipiga Manchester United. Ulipiga hii timu kubwa hii. Ati oh, sasa hii win moja nasikia hata wanaanza kusema ati wanakuwa ligi gani? Chelsea hata kama kuna jokes, ligi gani mnachukua? 5 games ndio mnapata win ya kwanza. But hata tukuona kama win leo ndio hata mkipigwa tena 4 kwa tu sawa. Yaani sasa hii kuwin yenu haijulikani hata hii leo. Ni bahati tu mko nayo. But ni sawa, sisi kama wana Manchester tumewalika vizuri. Mkuja mkaze siku ya Bournemouth. Je, Manchester sasa kupigwa? Ni ngumu. Ni ngumu. Kaa tu hapo juu ukitulia tu unajua vizuri tu unakaa tu hapo kujibamba. Juu namba inakujiwa. Ni mbaya sasa hii. Oh.
Yaani mpira rahisi hivi ndio unashinda Man U kucheza. Hii mpira rahisi hivi ndio unashinda Man U kucheza. Mpira yenye inachezwa tiki taka. Midfield ya Malo Gusto. Midfield ya Malo Gusto. Hii Everton tulisema hata wasipewe red card. Wakuja wakiwa 11 tutawapiga hivyo. Walipiga Man U wakiwa 10. Sijui nani men. Sisi tumewachukua wakiwa wote, tukaweka chini. Hawajafunga hata ya offside. Hawajafunga hata ya offside. Mpira rahisi inashinda Man U kucheza jamani, surely. Mpira rahisi hivi. Mpira ya Malo Gusto. Malo, kijana mbaya. Kijana ni midfield, ni right back, ni winger, ni striker. Malo Gusto hapana, hapana Ballon d'Or pia. Malo Gusto aingie kwa debate ya Ballon d'Or. Anyway, mpira ni rahisi. Hii Man U ndio haijuangi kucheza ball. Man U ndio hajui kucheza ball. Mpira ni kitu rahisi sana. Hatunapigwa na Everton wakiwa 9 men. Sisi tumewachukua wote, mpaka coach, mpaka assistant, tukaweka chini, tukapiga bora. Timu ni kubwa na timu ni Chelsea. Na timu ni Chelsea. Na Chelsea kupigwa, wewe labda ngeta.
Full time Chelsea 2 Everton 0. Yaani Everton hao ndo walitupiga wakiwa watu 10 na hii Chelsea ndo tulipiga bado. Ai, football is not fair. Football is not fair bana. Ai, ama Everton wanatupiganga watu wakiwa 10. Ni kama wangekuwa 10 labda wangepiga hiyo Chelsea. Chelsea ni wanyonge. Ai, hakuna mtu anaogopa World Champions siku hizi.
Yeah, tumekubali. Congratulations to Chelsea for winning against Everton. Hata muwin hata moja. For the last 5 games uko na 1 win surely. Hebu sikia venye nasikianga. Sikia venye nasikianga siku hizi kila siku. Usikie hivyo ni tamu bana, kuwin ni tamu. Hata muwin. Msikie vizuri. Lakini sasa nataka niwaambie. Sasa shida ni hamko consistent. Hamko mna win leo. Next game hujui kama utawin. Hiyo ndio shida ya Chelsea hii. Ndio maana tunasema hii offer walifungua. Shida ya Chelsea sasa angalia walikuwa wamefungua offer wakafungua wakafungua wakafungua. Tena wameifunga leo. Na wanaweza ifungua fungua fungua wafungue wafunge tena. Kawaida yao, lakini sasa sisi bwana mlikuwa mnanyima sio Chelsea content. Hata siku hizi kutembea na vuvuzela ilikuwa ni shida. At least leo nitaona jamaa kwa online akibonga bonga. Imekaa mbaya. Ni furaha sisi kama wana Manchester United tunajua vizuri tunacheza on Monday. Hatuenda kumaliza story ya Monday, tunamaliza kabisa, tuna win ya mwisho, tukimaliza story ya Monday.
Weka tena. Weka ya mwisho. Hapo tosha bwana, ni mbaya. Saa hii ni mbaya. Saa hii ni mbaya. Malo Gusto anaua watu hapa. Malo Gusto ashikwe, afungiwe hapa Kasarani Police Station. Anaua watu hapa ndani. Ofa nga ofa nga, tumefunga bwana. Tumefunga ofa. Kama hujacheza na Chelsea, kama hujacheza na Chelsea festive season, kama hujacheza na Chelsea festive season, hapa kwa Christmas, hapa kwa Merry Christmas, kama hujaonana na Malo Gusto, bwana ni kuua. Saa hii ni mbaya. Saa hii ni mbaya ofa. Tumefunga bwana. Soma lebo. Soma lebo. Soma lebo. Bwana Chelsea kupigwa. Chelsea kupigwa. Hata mpige mdomo, mpige nini? Chelsea kupigwa. Bwana labda ngeta bwana. Labda ngeta.
Mtu wa Chelsea anafai kuongelea story ya Man U. Kama alipiga Man U aseme sahihi.
Masagara.
Yes.
Chelsea ishapiga Everton pale tu kudengli.
Wameangukia.
Wameongea nini?
Wameangukia hiyo.
Sawa. As a football fan, game imekuwaje?
Game imekuwa poa. Sisi kama wana Everton tumejikosesha mabao. Sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata umeona chuma Ndiaye amepiga chuma hapo. But ni sawa, ni hali ya game. Kumbe sikuwa nimeona fixture.
Huh?
Tume postpone win. Si Everton iko na Arsenal. Sisi kama wana Everton Hatuluzingi mara mbili kifuata.
Unatoa sickness mapema. Umesema tu ina roho.
Tabia ya Everton two in a row. Hiyo achia Chelsea.
Pre-match.
Yes.
Ulisema vizuri bridge imeoza.
Imeoza.
Lakini imeoza na wame
Ah, hii ni kuangukia. Kuna saa zingine luck, inaitwa luck. But it is football. We take it.
Chelsea washashinda.
Wameshinda, haina shida. Shida iko wapi?
Wako 3 points above Man United.
Above Man United na sisi mimi sijacheza. Nani corona nao umeona anaenda kupigwa.
Sawa basi, ambia mafans wa Chelsea kitu basi, washa win na ulisema wata win.
Muwin tu. Sisi hata tulikuwa tunataka muwin ndio hizi Everton na sisi nini wanasumbua mbele hapo wanatusumbua sasa hii. Iko tu sawa, iko tu sawa juu sisi tunataka kuwin to level points, alafu next upigwe sasa unajua Chelsea wakiwin moja wanapigwa mara nne kifuatana so ni hali.
Nimesikia Shani akisema ati yo Everton 10 men Everton ilipiga Man United. Au wamepiga 11 men Everton.
Kwa yeye alipiga Man U.
We?
Mtu wa Chelsea anafai kuangalia story ya Man U. Kama alipiga Man U aseme sahihi.
Sasa Masagara.
Hizo points niko nazo zote 3 points kuna za Chelsea hapo.
Sasa Masagara.
Nataka niwaulize, hii ni Everton gani yenye ilipiga Man U na mtu 10? Watu walikuwa wamelala saa 6 ya usiku, walikuwa wanang'orota, wakapigwa na mtu 10. Hii Everton imepiga na clean sheet. Wewe umeona Sanchez? Huyu Sanchez hata anaweza beba hii golden glove. Ama wewe huoni hivyo? Huyu Sanchez ni mnoma. Saa hizi Palmer anatoka injury, amevunjika vidole, anakuja anafunga bao. Wengine sijui walikuwa wapi. Sisi kama Chelsea tunabeba ligi, mfiche EPL. Sisi kama Chelsea tunabeba hii EPL. Mpende msipende, tunabeba hii EPL. Kwani iko nini? Na sisi kutoka leo we are friends of Bournemouth until next week. Hiyo Bournemouth sasa ni jezi ya Bournemouth tunavaa hadi hiyo game iishe. Sisi kama Chelsea ni nani? Tunabeba ligi.
PR zimekuwa mingi sana. Ati oh, Chelsea itapigwa na Everton. Kwani sisi ni Man U? Sisi ni Man U tupigwe na Everton na red card? Sisi si Man U. We are world champions for a reason. We win when we want. We win when necessary. Sisi huwa hatupigangwi. Hatupigangwi. Chelsea haipigangwi. Chelsea huwa ina postpone victory. Chelsea huwa ina postpone ushindi bana. Hii ni Chelsea na hii team ni mbaya. We are world champions for a reason. Tumeona katimu kengine hapo kalikuwa kanakuja hapo na speed nyingine mbaya. Tukasema hatuwezi pitwa na haka katimu. Hii timu haiwezi kuwa juu yetu. Hii timu tumeoa bana. Ati Everton kitu gani? Ati Everton ipige Chelsea. Everton ipige Chelsea. Ipige world champions. Hii timu ni mbaya.
Wameshinda kutuambia tulipiga Leeds na mmepigwa na Leeds. Hata sisi tumepiga Everton na mlipigwa na Everton.
Shani mwenyewe. Chelsea pale ishapiga Everton 2-0. Game ikoje?
Ilikuwa poa sana.
How proud are you that Chelsea imepiga Everton?
Nimefurahi juu hate watch yenye ilikuwa around me. Ukiangalia unaona tu ni jezi za Snapdragon, unashangaa zilikuwa zinafanya nini kwa game ya Chelsea na Everton.
Yes. How do you feel about beating Everton?
Na feel vizuri. Timu ilipiga mtu na mtu 10. Saa 6 ya usiku watu walikuwa wamengorota.
Mbona mlishindwa kumove on? Every time mnaongelea kupigwa na mtu 10, mtu 10.
Nyinyi mmeishinda kutuambia tulipiga Leeds.
Watu wa Manchester?
Wameshinda kutuambia tulipiga Leeds na mmepigwa na Leeds. Hata sisi tumepiga Everton na mlipigwa na Everton.
Play analysis eh? Cole Palmer amerudi? Au ameweka bao? Huyo kijana itakuwaje?
I think Palmer akirudi form atakuwa sawa. But for now hata umeona hata hajachezeshwa game yote. Bado hajarudi.
Hajapata match fitness ya?
Hayuko sawa.
Malo Gusto, a goal and assist. What do you say about him?
Bao yake ya pili na assist and I think huyu ni player anajituma sana. Malo Gusto anaweza defend, anapanda, anashuka, ako sawa, mbio iko. Ule player ako sawa.
Another game in the Premier League, no Joao Pedro goal. What do you say about that?
Hey, Joao Pedro. Ni kama sasa ataachana na mpira kidogo. Ajue kama ataenda kuuza mayai for a while alafu arudi.
Garnacho. Performance yake?
Wallahi Man U mlituscam venye tuliwascam Mount. Haki ya nani? Hey, siamini Garnacho, he need to improve.
Overall, what would you say about Enzo Maresca? According to venye umeona game ya Everton.
Enzo Maresca naweza sema ni yule coach wa surprises, lakini sijui ama ni kufanya anafanyanga guesswork kama sometimes anakuanga serious.
Chelsea haipigangwi. We just postpone victory.
Master Best mwenyewe.
Yes.
Chelsea washapiga Everton pale 2-0.
Yes.
Palmer amefunga bao yake. Game imekuwaje?
Game imekuwa tamu sana. Ukiangalia pale Everton tulikuwa tunawaua. Au Everton hawawezi, pale Chelsea hawatuwezi. Imagine Palmer ametoka injury akafunga mbele ya Wirtz.
Florian?
Florian Wirtz. Sasa hivi 0023. Hiyo ni kaunti gani hapa Kenya? Yaani jamaa afungangi kwani So mi nilisema Chelsea ni wanoma.
Labda unikumbushe.
Everton si moja kati ya shida yetu. Na tumesurprise watu.
Master Vibes pre-match haukusema kitu kama ulisema uko na mshike mshike. Wewe mwenyewe utupange kwamba Everton inaweza wapiga.
Yes. Lakini Maresca amenishock pale. Mimi nilikuwa nadhani ofa inaendelea lakini ofa ni kama imestop. Ofa imestop sasa hivi, sasa ni kushanda paka May. Yeah.
Sema ni May.
Ombi ya December umesema tena mpigwi.
Mpaka Mei. Ah, sasa hatupigwi tena. Hiyo ofa tumefunga.
Out of 5 games.
Yes.
Chelsea imeshinda tu Kodengli. One Kodengli. Utasemaje hapo?
No problem. Hata Maresca aliongea kwa interview. Aliongea akasema it's not a sprint. It's a marathon.
Ni wewe ulisema, sio mara.
Kuna watu wako, angalia kwa interview ya Maresca alisema kitu kama hiyo.
Hii ni interview yako
Kuna watu wako huko juu. Lakini season ikiisha hawatakuwa huko juu. So hii Premier League ni safari ndefu sana. Sasa hauwezi rule out team hata sasa imagine number 4 sasa ako karibu na number 16. Number 4 ako karibu na number 16.
Najua mwenye unaongelea lakini ni sawa, acha mimi ninyamaze.
So hii Premier League hii race acha tuone. Sasa ni mapema sana.
Yeah.
Sasa ni mapema.
28 points in the bag. Utatuambia nini about this now? Title race and anything, eh?
Nimesikia raha. Title race bado hatuko. Sasa ni too early.
Hamtaki hiyo maneno.
Hiyo maneno sasa hatutaki. Hiyo sasa hatutaki. Maybe utuambie mambo ya UEFA, lakini kwa title race sasa bado It's too early.
Na UEFA pia mnapigwa, sijasahau.
It's too early. So sisi kama Chelsea ni wanoma, you are world champions for a reason. Nilikwambia Chelsea haipigangwi. We just postpone victory.
Okay.
We postpone wins.
Beba beba. Leo tunabebwa free. Si mnaona? Leo tunabebwa free. Na hizi teams tu ndo zinaweza piga Everton. Teams zingine ni kutupa. Leo nduthi ni free. Unaangalia unaona leo nduthi ni free bwana. Sisi timu zenye zinaweza piga tu Everton. Wengine wanapigwa na red card. Ai, sisi tu si ndo kusema.
Chini. Palmer, kijana mdogo, cheza chini, tunaweka chini, ball hiyo 1-0, chini chini. Palmer, kwisha maneno, tunangoja bao ya ngapi? Ya pili. Dakika ni ngapi? 20. Ngoja game.
Malo Gusto! An assist! Bao! Malo Gusto! Yeah! Toka hapa, toka kelele hapa. Palmer is back. Malo Gusto. Leo mwezi tuambia kitu. This is Chelsea bwana. This is Chelsea. Ai.
The boy is back. The boy is back. Cole Palmer. Ice class. Ice cold Palmer. He is back. Watu wa mdomo, watu wa pang'ang'a, watu wa kelele, watu wa kasheshe. Ati hiyo Palmer aliisha. Sijui Palmer nini. Bwana is back bwana. Amerudi na bao. Anaweka kuweka. Anashanda bwana. Kama hujakutana na Palmer, kama hujakutana na Chelsea ya Palmer, bwana jipange. Jipange, inaenda kukaa mbaya. Inaenda kukaa mbaya hapa mbele. Hii title race naona tukirudi. Naona Palmer akiturudisha kwa title race. Ni hatutaki. Hatutaki title race kabisa. Lakini Palmer anatuvuruta hivi. Anatuambia tuingie hapa ndio kwetu. Sisi watu kung'ang'ania pointi na Man U. Ati tunatoshana pointi na Man U. Palmer amesema hiyo upuzi toa hapa. Hiyo upuzi toa hapa bwana. Cole Palmer is back bigger and better bwana. Cole Palmer ako fiti saa hii. Saa hii ni hapa tu. Ni hapa tu. Wewe Palmer wewe. Wewe Palmer. Hey.
Alejandro Garnacho ni kama ni agent wa Manchester United. Alejandro Garnacho anapoteza chance tano, chance saba. One on one na goalkeeper jamani, upige rubao free post. Hapana, Alejandro Garnacho ni kama ametumwa na Man U aharibie Chelsea nyota yao kubeba kikombe. Hapana, Garnacho inafaa auzwe. Alikuja loan ama alinunuliwa? Niliona ama alinunuliwa?
Aliokotwa.
Sarudi Manchester United timu jielewi. Ati yo Garnacho akuja asaidie Chelsea, hapana. Chelsea wako na Gittens, wako na Estevao Willian, wako na Cole Palmer kijana wa baridi, wako na Joao Pedro, Pedro Neto, wanakosa nani?
Pedro.
Wako mpaka na Mudryk alishika juu ya dobi. Ati oh Garnacho, Garnacho si mchezaji. Hii mambo ya pale kwa hii mambo ya scoreboard hapa sijui inaitwa nini, advertising board. Kama Ronaldo bana, acha mchezo bana Garnacho. Wewe si Cristiano Ronaldo. Acha kudanganya watu hapa tu, oh, unauza chance saba. Hata mtoto grade 7 akitolewa pale kwa class kwa usingizi. Atafunga ubao jamani, hapana, Garnacho auzwe. Auzwe saa hii tu with immediate effect. Auzwe.
I want to discuss man like Malo Gusto. Listen, you know what it is with Malo Gusto? He probably doesn't get the flowers he deserves yet, but he does a lot in this Chelsea team because what his ability to do and his understanding of the game is very, very good. And in Maresca's system, yeah, he is very, very important. Reece James forms a back three, but his job is to invert and get into them little pockets here and be that almost extra midfielder, be that almost extra Playmaker all of a sudden, because he's now putting them balls into the box. I can't count how many times he did it yet. There's a lot of times Malo Gusto is getting the ball into the final third. And that, for me, is a very, very good asset in the team because it is going to be stagnant. There's going to be a low block, but you need them extra players, just them smart little players that will get in the right areas and will thread the ball in between the lines. I thought it was excellent today, man. My man of the match, from looking at it from a rival point of view, I looked at Malo Gusto today. I thought he was everywhere.
Hatucheki na mtu. Ni kiburi. Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara.
Yaani kuna tu fan wa Chelsea mwenye Mungu alimpea tu kichwa mzuri na akili timamu. Anaanza kusema ati oh, tunaenda kupiga Everton. Everton gani? Everton inaua watu sasa hivi tunaona ati Chelsea inapiga Chelsea inakuja comeback. Comeback mpaka na Atalanta. Comeback mpaka na Sunderland. Anapiga mpaka na Leeds. Unaposema nitapiga Everton, Everton gani? Wewe unajua vizuri kuna Hall mwenye huko anaenda kuchoma shule. Hall mwenye walisema ati oh anakuja ku Premier League ku replace sijui KDB. Alikuwa anaitwa KDH. Sasa hivi yenye ana cook hapo katikati na ujue Guehi amerudi. Na sisi kama wana Manchester United tuko na mtu wetu huko. Tuko na agent anaitwa Ghana. Nataka niwaambie Chelsea mkipigwa msipigwe mingi. Mkipigwa mnatuaibisha jamani ati nyinyi ni world champions. Mkipigwa hata kama ni kidogo mpigwe tu tatu, kubali tu tatu. Lakini yenye inapita hapo msikubali. Na msikujue na kamba ati from 2-0 to 4-2. Msikujue na hiyo kamba mnapenda sana. Mnatuaibia. Sasa English Premier League ati sasa watu wana watch Chelsea wakipigwa kila siku. Unadhani mimi niko na mabeste wa Chelsea wanasikia aje kila siku tukitembea na mimi napiga mtu, yeye anapigwa. Mimi napiga mtu kila siku na yeye anapigwa. Hapana. Lakini Everton ni Chelsea tu sina, lakini Everton hii nilianza kusupport kitambo. Wewe itakaa mbaya kesho. Chelsea ni mbaya, ni Bulanda, ni noma.
Manchester United Imewatoka.
They are failures. Wanafunzi wa mwisho darasani. Bure kabisa.
Mumepokonywa nyama kwa mdomo. Oh, Europa, Europa, Europa.
Steve Angolo, you are a failure.
Manchester ati watu kimbelembele. Manchester United. Watu, watu, watu. Failure, failure.
Failure.
Watu wa kiherehere. Hai, failure, failure.
Failure.
Na kutoka leo kila mtu ashinde game zake. Si kila siku nishikie Chelsea, nishikie Chelsea. Ulikuwa unataka kushikia Everton, Everton nikushikie Chelsea. Aje sasa mtu ashinde game zake. Liverpool imeshinda yake, Chelsea imeshinda, tumechekwa sana. Mmeshinda mkitucheka sana sisi na Liverpool. Sasa it's our time to shine. We kama hujateseka, it's your time to suffer. Mambo ya Chelsea imeishia hapo. Sisi kama watoto wa Enzo Maresca, the best coach in the whole world, tunasema sisi tunashinda hii EPL. Na wewe shinda game zako, uache kushikiwa na wengine. Acha kusema ati ni friends of Everton. Hata sisi ni friends of Bournemouth. Tutaona. Yaani Palmer anatoka anaenda injury. Anatoka injury anakuja anavunjika vidole za miguu, sijui za wapi. Lakini Gyökeres sijui hajaifunga kutoka last year. Sijaiona kama amefunga bao. Huyu ni Palmer. Mlisema Palmer ako wapi? Palmer is back. Na kuna baridi. Si unaona hata niko na hoodie. Kuna baridi. This is Chelsea and we are back. Mlikuwa mnasema Chelsea inapiga pigwa. Ni tu tuko na Palmer. Si Palmer amerudi sasa. Sasa tuko na Palmer. Hamwezi tuambia kitu. Na hao wanyonge wenyu hawajafunga for the past like 6 games hawajafunga. Alafu kuna Palmer wetu. Ai, msituambie huyu ni star boy na huyu sasa atabeba hiyo golden boot.
Ai, nini ni mbaya? Mbona unatetemeka?
Kuna baridi.
Baridi gani?
Baridi.
Baridi gani na sisikii baridi mimi?
Huwezi sikia.
Mbona? Mbona uko mgonjwa?
Palmer amefunga bao.
Kumbe ni Palmer. Ungesema.
Kuna baridi. Kai, tunipe sweta. Lakini si ya Man U.
Sweta ya nini? Si uko nayo? Chukua ya Man U basi.
Sio. Ah ah.
Tuchukue ya Man U. Free.
Kutakuwa na joto.
Haulipii free. Free, free, chukua ya free.
Kuna baridi.
Chukua free, free hoodie ya Man U.
Huyu sasa ndo defender anaitwa Malo Gusto.
Malo Gusto ako na assist na ako na bao. Huyu ni kijana mnoma, kijana mkali sana. Sijui kama mmeona hiyo ni first half. Tukirudi second half, nilikuwa nimewaambia hii game inaenda over 2.5. Mkaona kama ni jokes. Bado hatujafunga bao kama tatu. Palmer anakuja awekelee hat-trick. Game tumalize hivyo mapema mapema. Hata na wao watu wenu. Ati mko mnataka Everton iwashikie Chelsea. Tangu lini? Kwetu Stamford, kwetu darajani haiwezi. Ai, tupataneni full time.
Nangikalakatha.